Nichukue sasa fursa hii kuzungumza tena na wahitimu wote ambao wako takriban 3121 kama mlivyoniambia kwenye taarifa zenu kuwa hii ni siku muhimu na ya kihistoria kwenye safari yenu ya kitaalamu. Ninatumia fursa hii tena kuwapongeza kwa kuhitimu katika programu mbalimbali za mafunzo hapa chuoni. Hatua hii basi ikaongeze chachu katika maendeleo ya kijamii na katika kiuchumi kwenye taifa letu. Rai yangu kwenu ni msibweteke sasa mkimaliza hapa kwamba mambo yameisha. Huu ni ukurasa tu ndio mmeufunua wa kwanza kabisa. Elimu hii ni kiwango cha awali tu mlichofikia. Elimu ni bahari, enendeni mkajiendeleze zaidi kwa maslahi mapana ya taifa na kwa maendeleo yenu na jamii inayowazunguka, mkijua kwamba serikali inawaandalia mazingira mazuri ya kukua kwa fani yenu, sio ndani ya nchi tu. Ukisomeka nchini hapa, tuingie mikataba na nchi zingine kwamba hawa wanatosha hata kufanya eneo lingine, wakiomba kazi kwamba wamesajiliwa, basi wanaweza wakaenda kufanya huko. Kutokana na ukweli kwamba nafasi za ajira katika sekta ya umma ni chache, ninaamini taaluma hii mlioipata na mazingira tunayowawekea kama nilivyosema awali inakwenda kuwapa fursa ya ajira binafsi. Sio tu nyinyi wenyewe muajiriwe kwenye ajira binafsi, na nyinyi mwende mkawaajiri na wengine, kwa sababu mazingira yatakuwepo. Napenda kuwakumbusha kudumisha uzalendo, utii na maadili mema, kwani kufanya hivyo mtaweza kuisaidia jamii na taifa letu kwa ujumla. Serikali itaendelea kutoa ushirikiano wa kutosha katika kutatua changamoto mbalimbali zinazokikabili chuo, hususani za uboreshaji wa miundo, lakini na changamoto zinazokabili kada nzima za ustawi wa jamii. Mfano, hivi sasa pale wizarani kwa kushirikiana na wizara zingine za sekta zinazoguswa na masuala haya, tayari tunaandaa sheria ambayo itahusu usimamizi wa huduma za kada za ustawi wa jamii, na sheria hii ipo kwenye hatua nzuri ya kuandaliwa. Kwa nini tunaiandaa? Itakwenda kuinua sasa huduma zenu kwa viwango vingine, lakini itaenda kulinda taaluma yenu, huduma yenu mnayoitoa isivamiwe na watu wanaozitoa huduma hizo chini ya viwango, alafu mnauziwa kesi nyinyi ustawi wa jamii. Lakini pia inakwenda kuwaruhusu muwe mnasajiliwa na msajili wenu na kupewa vibali vya kufungua huduma zenu wenyewe za ustawi wa jamii, huduma binafsi, private sector inaingia hapo, kama ilivyo kwenye mashule binafsi, kama ilivyo kwenye vituo vya afya binafsi. Na wewe utakwenda huko useme mimi ni daktari wa huduma za ustawi wa jamii. Vichwa vyenu hivi vinakutana na msongo wa mawazo kila siku, mara mmejiua, mara mmeuana, huyu hapa mara akaenda kudanganywa na mtoa huduma za tiba zisizo sahihi, tiba tu sio tiba ambazo hazijasajiliwa. Watu wanadanganywa ushirikina, ni mvurugiko tu wa mawazo kichwani. Kwa hiyo mnaenda kuikomboa jamii yenu, kwa sababu mtakuwa mko katikati ya jamii, mmesajili huduma zenu, mnazitoa, mnajiajiri kama ambavyo sekta zingine zina huduma binafsi. Hii ni hatua kubwa kwenu, muiomboe sheria hiyo ipite. Ustawi wa jamii oye!
Tunawaomba mnapoenda, onyesheni weledi na ujuzi mlioupata. Kwa mlio makazini, endeleeni kuboresha uchapaji kazi wenu, lakini kwa ambao hamjaajiriwa, nenda muone namna ya kutumia fursa mbalimbali zinazowazunguka kuleta suluhu ya changamoto zinazowakabili Watanzania. Kwa niaba ya Katibu Mkuu, niwatakie kila la heri kwenye maisha yenu. Nendeni mkawe mabalozi wa taasisi ya ustawi wa jamii, lakini mkawe mabalozi wa maadili na mienendo myema ndani ya jamii, mkijua nyie ni wahandisi wa masuala ya ustawi wa jamii. Kuwa na miundombinu, kuwa na mambo mengine mengi bila jamii iliyostawi ama jamii ya changamoto za migogoro ya ndoa au malezi ya watoto itakuwa haina maana.
Changamoto yetu kubwa ya pili ni upungufu wa mabweni hasa katika kampasi yetu hii hapa ya Kijitonyama. Bado wanafunzi wetu wengi wanaishi katika nyumba jirani, na ikumbuke kwamba tunapokea wanafunzi wa ngazi ya cheti ambao ni wadogo waliomaliza form 4, Na hivyo mazingira kule nje yanaweza yasiwe rafiki sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikielekea mwisho, kwa namna ya pekee ninaomba wizara itusaidie kupata fungu zaidi kutoka serikalini ili tuweze kutatua changamoto hizi mbili ambazo kwetu ni kubwa sana.